Naitwa Elnema William Msuya, ni mhandisi wa ujenzi. Sasa hivi idara yetu ya ujenzi inafanya ushirikiano wa mafunzo kwa vitendo na kikosi cha jeshi ambacho kwa ufupi kinaitwa sofe, School of Field and Engineering Technology, ambayo katika idara hiyo wanafanya shughuli nyingi za ujenzi ambazo kwa kupitia shughuli hizo wameingia mkataba na taasisi yetu ya Chuo cha Ufundi Arusha kwa ajili ya kutoa mafunzo ya muda mfupi na ya muda mrefu kwa vijana wao mbalimbali. Katika idara yetu ya ujenzi tunashirikiana nao katika vipengele vitatu. Tunatoa mafunzo yanayohusu upakaji rangi kwenye majengo, lakini pia tunatoa mafunzo yanayohusu useremala na pia tunatoa mafunzo yanayohusu ujenzi au masonry and bricklaying. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunao vijana kwa makundi matatu yote, vijana wanaojishughulisha na upakaji rangi ambao wapo vijana 15. Pia tunao vijana wanaojishughulisha na useremala, tunao vijana 14, na tunao vijana wanaojishughulisha na ujenzi ambao ni masonry and bricklaying, wako vijana 21. Tuko wiki ya pili ya mafunzo yao, lakini mkataba wetu ni wa wiki 8. Kwa hiyo kwa kuanzia tunaenda vizuri na mafunzo yanaendelea vizuri kabisa. Jeshi la Wananchi Tanzania linahitaji vitu bora, na katika kutafuta kitu bora waliona ya kwamba elimu inayotolewa Chuo cha Ufundi Arusha kwa upande wa ujuzi ni nzuri na inatoa ubora ambao unakubalika, kwa sababu moto ya Chuo cha Ufundi Arusha inasema skills make difference. Kwa hiyo katika kutoa skills, Chuo cha Ufundi Arusha kinaongoza katika utoaji wa skills bora. Ndio maana hata Jeshi la Wananchi Tanzania liliona ya kwamba likishirikiana vizuri na Chuo cha Ufundi Arusha linaweza kupata vijana wenye skills za kutosha wa kuweza kufanya kile ambacho taifa linawategemea kufanya kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Mafunzo haya yatakuwa yanatolewa kila mwaka, na kwa bahati nzuri ni kwamba taasisi yetu sasa hivi imejipanua zaidi, ina vifaa vya kisasa, ina wataalamu wabobezi, lakini teknolojia pia inakuwa siku hadi siku. Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo teknolojia inakuwa, kila mwaka tutakuwa tunatoa mafunzo kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kutokana na changes ya teknolojia au ukuaji wa teknolojia na kile ambacho Jeshi la Wananchi wa Tanzania litakuwa linahitaji. Lakini sio kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania tu, ni kwa Watanzania wote na kwa mataifa jirani pia, kutokana na ukuaji wa teknolojia na ukuaji wa mahitaji ya msingi kwenye tasnia nzima ya ujenzi na tasnia nyingine zinazohusiana na sayansi na teknoloji kwa ujumla wake.
Nimekuwa nikijifunza fani hii kwa nadharia na vitendo ambavyo vimeweza kuniwezesha kuelewa mambo mengi zaidi, kwani vitendo ambavyo tumekuwa tukivifanya chuoni hapa ni vitendo ambavyo tumekuwa tukienda sehemu husika na kuelekezwa namna gani ya kufanya kwa vitendo na nadharia ambayo unaanza kuipata ukiwa darasani. Hivyo nafurahia sana, kwani kwangu imeniongezea morali ya kujua mambo mengi zaidi. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mambo ambayo nimefundishwa lakini sikuweza kuyapata kama ambavyo nayapata hapa kwa kupata ujuzi huu kwa nadharia na vitendo. Pili, imenipa chachu ya kujiamini zaidi pale nitakapokuwa katika kazi zangu, kwani mambo mengi ambayo nimeyapata hapa yamenipa kujiamini zaidi na kuamini kwamba sasa niko tayari kufanya majukumu ambayo yananifanya nijiamini.
Lengo la hii fani inaongeza ufanisi, ujuzi mbalimbali katika kazi zetu za kila siku. Pia unaweza kuajiriwa au kujiajiri. Natoa wito kwa watu ambao labda wanaogopa, maana wengine wanasema hey, labda hizi kazi ni za wanaume, Au hizi ni kazi ngumu, mtu yote anaweza akafanya, awe mwanaume, mwanamke, inawezekana. Kwa hiyo karibuni kujifunza, utapata ujuzi wa mambo mbalimbali. Pia kwenye upakaji rangi kuna swala jingine la mapambo. Unaweza ukaweka mapambo kwenye ukuta, labda ndani au nje. Kwa hiyo unapata ujuzi mbalimbali. Niliingia kwenye hii fani, cha kwanza napenda kufanya kitu tofauti na wadada. Maana wadada wengi utakuta labda wanasema mimi napenda si hoteli, si napenda nini, yani vitu ambavyo vinafanya na wasichana wengi. Ila ukija kwenye fani kama hizi, kwanza kwa mwanamke pia ni nzuri, kwa sababu kuna yani asilimia kubwa sana ya kupata ajira kuliko fani nyingine. Kwa mfano ukiingia kwenye fani ambayo wanaume wengi wanafanya kama ujenzi, rangi kama hivi, sijui mbao, hivyo. Ukiingia kama mdada, ukijitosa kama huko, soko lako la ajira linakuwa kidogo ni kubwa, kwa sababu yani mtu akija hata pale, mbona huyu kaweza? Kumbe mwanamke inawezekana, au swala fulani linaweza likafanyika kwa kiwango fulani, hebu tumchukue huyu kwa sababu. Kwa hiyo mimi nawashauri wadada wenzangu wasiogope, hamna kinachoshindikana, hakipo, ni kujitoa tu. Nawashauri tuje tujifunze, na yote yanawezekana. Mimi mbona naweza, hamna kinachoshindikana.